Hello my people, welcome back again to DNTV, where I give you the latest trending news about politics, entertainment, celebrities and also people. If you're new in this channel, remember to subscribe, hit the notification button, like, share, and also leave your opinion in the comment section below. So today I have a sad update about a certain lady from Juja ambaye was stabbed to death by her husband because of coming home late. Sijui kwa ni kwa sababu ya kukuja late, kwa sababu all of a sudden hawezi ua mtu kwa sababu ati ya kukuja late. Yeah, huyu husband alikuwa na shida yake ama bado alikuwa na lawama kwa huyu Rose. Kwa sababu gani? Rose alikuwa ametoka kazini akakuja nyumbani kwake, alafu akapigia mamake simu kwa hapo kwa gate, akamwambia, "Oh, today tumechelewa, the husband amekataa kufungua gate," but all of a sudden akakuja akafungua. After hapo huyo housemaid akaonekana akiwa ameenda police station, akasema ameenda police station, alafu hakuwa anaongea na mtu. Kushtukia baadaye ndo kunasemekana eti that husband aliua bibi yake. So guys, let's stay safe manze. Kama kuko na shida yoyote kwa familia ama mko na shida yoyote na mtu yeyote, kuja muongee vizuri. Kwa sababu gani? Huyu Rose Muthoni ambaye aliuawa alikuwa na mtoto mdogo, na huyo mtoto mdogo ame end up kupoteza future yake kwa sababu mamake alikuwa anatoka kazini, alikuwa anamtegemea. Alafu tena imagine to be raised without your mother. That is so sad. And also not only mother, also parents. Kwa sababu gani? Huyu mwenye alistab Rose Muthoni, huyu husband wake ata end up being in jailed. So huyu mtoto ndiye atateseka. Vitu zingine tuacheni kufanya, my people. Let's check that video ili muweze kuelewa vile nasema, au sio? Remember to subscribe and also stay tuned. Yeah.
Sorrow, confusion and anger filled the Juja police station as the family and friends came to request for the permit to visit Rose Muthoni's house in Juja, Kiambu County, where she was murdered on Saturday night. According to Rose's mother, on that fateful night, her and Rose left their job at Nyamakima in Nairobi at around 10 p.m. After about an hour and a half, she estimated that Rose had already arrived in Juja, where she lived with her husband, her 4 months old baby and the nanny.
Nikampigia saa 6 na 26. Nikamuuliza ama amefika. Akaniambia ndio ako kwa stairs, ndio anaingia kwa nyumba. Nikamuuliza leo kwani umekaaje na saa zingine huu unafika mbele yangu? Akaniambia hapana, gari yenye tumekuja nayo ndio imekuja polepole. Akaniambia sasa hata niko kwa mlango nimefunguliwa.
That phone call ended on a good note, with Rose wishing her mother a lovely night as they were both busy the following day. But at around 3 a.m., a disturbing phone call rang.
Niko na msichana mwenye ananiangalilia mtoto. Akakuja hiyo masaa ya saa 9 na dakika juu, akaniita, "Mam, mam, ni nini naendelea?" Nikamuuliza ni nini? Kwa nini? Akaniambia hapana, Tracy ananipigia simu ananiambia ameelekea police station. Tracy sasa ni msichana wa Rosie wa kazi mwenye anamuangalilia mtoto. Akaniambia Tracy ameniambia anaenda polisi. Nikamuuliza kwa nini usiku saa hii? Wamefanyana nini na Mso? Akaniambia haongei. Nikimuuliza ananiambia wewe wachana na mimi, mimi naenda polisi.
The mother initially thought that the nanny had disagreed with Rose, but she says her daughter was not the kind to leave her employee out in the dark. The phone call left her really worried. She tried to reach Rose and her husband, but none of them was answering their phones. The nanny at the time had not communicated the heartbreaking news to the family.
Nikasikia huyu amepiga nduru. Woo! Nikamuuliza ni nini? Akaniambia Tracy ananiambia msichana hayuko. Msichana mgani? Ati Mso amekufa.
She could not believe it. She had just been in communication with her daughter just a few hours ago. In panic, she called her family members and asked them to dash to Juja so as to establish what had really transpired. On arrival, they met neighbors engulfed with horror and shock, and they informed them that Rose had been taken to General Kago Funeral Home and her husband rushed to Thika Level 5. Her mother waited anxiously at her home in Kayole.
Tulikaa wakaingia kwa nyumba. Sasa mi hata wakiingia nangojea waingie wote, waingie vyenye walienda. Vyenye waliingia wote nafikiri Mso labda ako nyuma, labda hata ni kuumia aliumia, akaenda hospitali wamempata wamekuja naye. Sasa ndio niliona wameingia wote, wameingia na huyo Tracy msichana wa kazi na Huyu mtoto wa Mso ako na mtoto wa 4 years, kijana mvulana. Sasa ndio niliona venye wajaingia na yeye, nikawauliza ni Mso ako wapi? Wakaanza kulia.
The nanny finally gained enough courage to utter the sad news to Rose's mother. The nanny explained that immediately after Rose hung up the phone call with her mother, she immediately headed to the kitchen to prepare a late-night snack. She could not find the knives, so she went and asked Tracy the nanny where the knives were, and they headed to the kitchen together. When she got to the kitchen, she saw what no human being should ever have to see. Rose's husband was on top of her holding two knives.
Huyu ako chini na Mso ako chini na bwana ameshika visu mbili, ni kumdunga anamdunga. Ati Mso akamwambia,
Rose was screaming for help. She had held the tip of the knives to minimize the depth of the cuts.
Penye alipatilia yeye alishika kisu na yeye Mso amezishika hivi na yeye Tracy akashika. So wote watatu wameshikania hizo visu. Msona ameshika huku chini, msichana ameshika pia, bwana ameshika. Anachomoa, anataka akitaka kurudi tena wanazishika tena. Bwana saa ile aliona tena kisu ingi tayari ashamdunga, damu inatoka, na Mso anamwambia Tracy nisaidie.
In that commotion, the man stabbed the nanny in her arm and took the baby to the balcony.
Dakika ati akamchukua wakaenda naye kwa balcony, akamuinua kwa balcony. Msichana akisema tena ati akamweka chini. Kumweka chini ndio alikaa ni kama anajishikilia, sijui alikuwa anajishikilia nini. Huyu msichana vile alidungwa kisu ati alianguka, akaenda tu kama ametambaa, akachukua mtoto. Majirani walikuwa kwa mlango.
In a shocking repost made on his X account, the husband posted a disturbing video that had gone viral in which the husband and the wife were engaged in a fierce fight, only that in this video, the lady held the knives. Rosie's family is now seeking for justice.